Wa Mbeya, dakika 44 msikilizaji, kwa saa za Afrika Mashariki, tangu timu saa 10 kamili za jioni. Tayari naye meneja Tigo mkoa wa Ifakara hapa ndani Bwana Emmanuel kuweza kupiga na story kuhusiana na events ambayo itaweza kujitokeza au itafanyika siku ya kesho pande za Ifakara Town au Ifakara mjini, maeneo ya stendi kwa makali. Mtu mzima Stamina Bwenzi ataweza kuhusika kwenye stage, bila kusahau wakali wengine wengi zaidi watasababisha kwenye moja na mbili madj zote wakali wataweza kuwepo. Mambo vipi?
Poa, habari ndugu?
Bana, mzuka kabisa.
Shwari kabisa.
Mbona kama unaumwa?
Hapana, niko vizuri bana, kama kawaida yangu.
Haya, hebu jitambulishe basi wasikilizaji, ikiwezekana watambue.
Okay, nashukuru sana. Naitwa ndugu Emmanuel Shija, ni meneja msaidizi mauzo kanda hii ya Ifakara. Nikisema Ifakara kama Ifakara, tunasimamia mikoa nani, wilaya ya Kilosa, Kilombero pamoja na Ulanga. Maeneo hayo yote ndo naangalia, ndo msimamizi mkuu wa shughuli zote za Kitigo. Tumefika hapa, awali ya yote nadhani hii kiu ilikuwa wanaifakara walikuwa wanaitamani sana.
Yes.
Sawa, tumekuja na kampeni yetu ile ya tumefika kila kona. Hey, sasa tumefika kila kona, tunakuja tunaileta hii kampeni ya tumefika kila kona na bonge ya burudani ambayo tutaifanya pale stendi, viwanja vya stendi kuanzia asubuhi mpaka saa 12.
Yes.
Ya hivyo basi mimi napenda kuwakaribisha wananchi wote wa Ifakara ambao wanataka kumuona Stamina. Kesho watamuona pale bure bila kiingilio chochote.
Yes.
Pia kwa wale ambao watakuwa wanahitaji huduma, huduma zitapatikana pale kuanzia asubuhi na mapema, kuanzia mida ya saa 2 basi tutaenda kukianzisha pale maeneo yale ya stendi.
Jamani Taima bana, asema meneja msaidizi mkoa wa Kitigo Ifakara. Kwa hivi sasa jamaa anakuambia kila mahali Tigo imefika. Cha msingi pekee ni kupata laini yako ya Tigo, kuendelea kufurahia WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram bure kabisa, ukiwa na vifurushi kabambe na murua kabisa na ofa zingine kem kem zikiwa zinapatikana kupitia laini yako pekee ya Tigo. Pia ni pamoja na jamaa mwingine hapa ndani ambaye yeye atakuwa host of the show kwa siku ya kesho. Wakati huo basi anaweza kumpandisha Stamina kwenye ile stage, alafu shangwe zinakuwa nyingi sana. Jamaa sogelea kipaza au kujitambulisha, alafu tuangalie mzuka ukoje. Simama tu, hamna noma. Yes. Yes. Bo.
Yes, niambie.
Bana mzuka sana.
Eh bana, noma sana, noma sana.
Kweli nimekubali ni hard voice. Au vipi?
Yeah.
Jitambulishe wasikilizaji waweze kutambua.
Eh bana, mi naitwa Salum Madoga, rais wa Lugulu warefu wote yani Tanzania, mi ndo rais wao, lakini ukiniita Hard Voice, Voice of Tanzanite inakuwa inapendeza zaidi.
Yes. Au vipi?
Yeah.
Mipango ya kesho ikoje?
Mipango iko sawa, kila kitu kipo sawa, tayari venue ishapatikana maeneo ya stendi kuu ya Ifakara. Kwa hiyo kubwa la msingi siku ya kesho kuanzia majira ya saa 4 hivi fulani asubuhi mpaka 12 za jioni popo litaamka pale bana, tuko na burudani kibao, lakini pia tunapenda kualika washikaji ambao wana happen kipande hichi, nazungumzia mastaa wa hapa nyumbani pia kushare stage moja na mkali kutoka pembezoni mwa milima Uluguru, Shoro Bwenzi.
Yes. Yeah man. Shoro Bwenzi, Stamina Bwenzi.
Yeah.
Bana mzuka sana, sikiliza kazi ya Stamina nayo Mitego ndani akikwambia huko kwenu vipi, miongoni mwa zile kazi ambazo zimeweza kukiki zaidi kwa mwaka 2014 kuingia 2015. Unasikiliza Hard Voice ndio itakuwa bonge la host kwa siku ya kesho kwenye show pande zile pale za stand kwa makali ama nini?
Yes. Hivyo ba.
Yes, stand kwa makali. Lakini pia meneja msaidizi bwana Ima naye hapa ndani kama kawa Tigo na kwa hivi sasa amefika kila mahali. Cha msingi pekee ni kuendelea kupata laini yako ya Tigo. Kama wewe umekosa hiyo, unakuwa endelea kuchelewa zaidi na kupitwa na mambo mengi zaidi. Hivi sasa jamaa wana duka lao pande hizo za Ifakara, Kilosa Road, ukiwa unatokea, ukiwa unaelekea Kilosa, yani Kilosa Road upande wa kushoto ukifika msikiti mkubwa kuna duka pale kubwa zaidi la Tigo ambao huduma mbalimbali zinakuwa zinapatikana pale na huduma zingine zinakuwa ni bure. Vifurushi, maelekezo madogo madogo ya hapa na pale yote, kurudisha laini yako, bila kusahau huduma za M-Pesa, Tigo Pesa, amini huduma za Tigo Pesa zinapatikana kwa wakati wote tangu saa 2 kamili asubuhi mpaka 12 jioni, au vipi?
Yes, hivyo.
Yes. Kesho tofauti na Stamina kuna nani mwingine anaweza kuwepo katika kutumbuiza hilo?
Burudani ziko kibao na ndio maana tunawaalika watoto wa nyumbani, tunawazungumzia watu ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani, tayari wamesharekodi ngoma zao na ngoma zao zinapigwa kwenye radio za hapa nyumbani na radio za nje ya Ifakara, lakini pia tuko na wakali wa dance Tanzania wanaitwa Saluti Dancing Crew ambao wanatokea Kawe Beach Dar es Salaam, pia wataweza kukinukisha.
Yes, yes. Yes.
Niko na safu nzima ya Saluti, nawazungumzia watu watano, kuna First Lady wa Saluti anaitwa Zara, lakini pia tuko na Rama Kiduku, tuko na Jibe Jabiri, tuko na Side mtoto wa Mama Saidi.
Yes.
Kwa hiyo utakuja kuona vitu hatari, vitu vya ajabu, madagging manini na vitu kama hivyo.
Au vipi? Kama vile watu wangapi ambao kwa hapa wanafanya vizuri kwa hapa nyumbani, kwa sababu vijana wengi sana wanakuwa wanahitaji kuweza kupata support hiyo hapa. Iko vipi? Ima unajibu au kama Ima una kiu utakulizungumzia hilo au
Ishu ya burudani hapa ndo umefika. Labda tuseme kitu kimoja.
Yes.
Tuta check time kwa sababu kuanzia mida ya saa 4 tutakuwa tunaandikisha majina, lakini mwisho itakuwa ni saa 7 kamili. Kwa
Hasa kuna watu ambao wengine wanakusikiliza hivi sasa, baada ya kutoka hapo nitaanza kupokea simu zao. Ndio hofu yangu hiyo, ndio maana
Ishu tutakuachia mawasiliano kwa yoyote yule ambaye atakuwa anahitaji kesho kushare stage moja na Stamina kwenye Tumefika Kila Kona, ataweza kuwasiliana na sisi alafu mapema sana.
Yes.
Vile ambavyo unawasiliana na sisi mapema ndivyo ambavyo unajiwekea nafasi ya kuweza miongoni mwa, kwa sababu sisi listi waga tunaifanya hivi, yule ambaye anaandika mwanzo ndio yule ambaye atakuwa karibu na show ya Stamina, si unajua kwa hiyo yule ambaye anakuja mwishoni ndiye anayeanza, alafu baadaye kinapozidi ku happen ndivyo ambavyo wewe unajiwekea nafasi ya kupata nafasi nzuri ya show.
Ya kuwa miongoni mwa watakaoweza kuperform. Hapa ni maneno ya kusoma kuzuri sana. Asa Superstars ndio anafunga show.
Hivyo
Asa
wewe nadhani unajua.
hapa nimeelewa.
Niko na ndugu zangu pale, utaweza kuona wataanza kutupia sauti mdogo mdogo.
Yes.
Kina Alibatwa, kuna dogo naye anakuja vizuri, lakini hard voice ya kipanda hewani bwana ni mchaka mchaka mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba burudani zakaa poa.
Okay. Au bana mzuka sana. Jamaa anaitwa Hard Voice, ni miongoni mwa wale waratibu wa hii shughuli, na kesho itakuwa ndiye host pande zile za stendi kuanzia mishale ya saa 2, yani ukianza kujitokeza pale ukipiga supu yako asubuhi inakuwa sio mbaya sana.
Yes.
Cha msingi zaidi kwenda kupata burudani na Tigo nakwambia kila mahali hivi sasa wamefika. Endelea kupata laini yako ya Tigo, furahia mawasiliano ndani ya Tanzania popote wamefika. Hakuna tena simu mara hebu sikusikii vizuri unakuwa ipate hapa. Ima, hebu panda kwenye kipaza kwanza.
Hivyo.
Ima, vipi?
Asante, asante. Naam. Poa poa, niambie.
Kesho nao utarabu kidogo au
Mimi kama kawaida yangu kuharibu. Kama kawaida yangu.
bana muda wa stamina kabla ya kupanda bana, Ima iko wapi? Amtaka kupata.
Yaani mimi nikipanda stejini pale na mwaga nani burudani ile ya vifurushi tulivyo navyo, offers nini na nini, kila kitu pale pale pale.
Yes. Vyote vinapatikana. Cha msingi zaidi nafikiri kwamba kesho mawakala wengi zaidi wa zile ruti za Mgeta, Mlimba, wapi watakuwa wamekusanyika, watabaki sehemu moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma kesho kwa wakazi wa Ifakara mjini na maeneo jirani wanapata kwa ukamilifu
Yaani huduma itakuwa pale pale stendi.
pale pale stendi.
Unataka laini, njoo na kitambulisho ambacho kinakutambua wewe. Iwe barua
Na wewe umetoa kopi.
huo umetoa kopi.
Yes.
Hata kama una kopi njoo pale, tutakupa huduma ya photocopy, utasajiliwa laini yako mpya ya Tigo.
Yes.
Sawa?
Yes.
Unataka kutoa pesa, njoo pale utatoa pesa. Unataka kununua muda wa maongezi, utanunua muda wa maongezi pia pale pale. Pia tuna huduma za simu hizi bidhaa tunaziuza.
Asa kama wewe ambaye mpaka sasa hujajua Instagram ni nini na unasikia mimi kila siku nakwambia twenzetu kwenye Instagram, kesho pale njoo
Njoo pale kuna mafundi wa kukuunganisha kwenye Instagram, WhatsApp, sijui Viber, sijui Tango, vitu vingi vingi kwenye simu pale.
yote boga yote
Wanakufanyia setting pale, mpangilio mzuri wa internet ya Tigo kwenye simu yako, wewe ni kuperuzi tu.
au vipi?
Kwa hiyo ambao wanataka simu pia zitakuwepo pale, simu aina ya smartphone na simu nyingine hizi za kawaida. Sawa, kwa hiyo wewe jumuika pale na pesa yako, utajipatia simu ambayo utaweza kuipata kulingana na pesa ambayo unayo mfukoni.
Bana.
Simu ziko za bei rahisi kuanzia shilingi 25,000, 50,000, 55,000, 110,000, 110,000, 250,000, 280,000, 350,000 na kuendelea huko.
Kwa hiyo ni uwezo wako.
Ni uwezo wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo unakaribishwa ndugu mwananchi wa Ifakara, njoo tujumuike pale, njoo tu burudike na Stamina.
Bana, kiingilio ni bure kabisa.
Ni bure kabisa.
Atakasikia hilo ni vyema akamfahamisha na mwenzake kabla hajampa lawama, kwa sababu atapata taarifa kama ulihudhuria afu kumpa taarifa yeye.
Yaani hiyo ukiimiss kesho sijui.
Hapa tumpe kipaza Hard Voice aweze kutoa neno lolote ile pale kuhitimisha kwa wakati huu hapa kuelekea kwenye show hii ya kesho.
Bana, labda mimi niwaambie tu kwamba wakazi wa Ifakara, unajua hii fursa imedondoka kwao kama ilivyodondoka juzi pande za Kilombero. Bana, Ruaha Town kama walitisha hivi, yani walijaa kwa wingi sana kwenye uwanja wa CCM Ruaha.
Yes.
Tukaamsha popo kwa pamoja na mkali kutoka pembezoni mwa milima Uluguru aliweza kukinukisha mbaya, lakini pia kwa washikaji ambao wanafanya vizuri hapa na hawajapata nafasi pia, unajua kuna fursa ambazo zinatolewa na Stamina kwa sasa kwa hisani ya Tigo Tanzania. Stamina anakuwa anaangalia yule ambaye anafanya vizuri zaidi, huaga yeye mwenyewe anatoa ofa bana, mimi tagonga track na wewe na vitu kama hivyo, nachukua mawasiliano na wewe, lakini mpaka akuelewe, isiwe umesoma, akishakuelewa basi hivyo, yani huenda zali likadondoka kwako.
Yani hapa fresh. Nimekusoma, hamna noma. Hasa kwa ambao umekwisha rekodi usiku wa leo ni fursa pekee kuendelea kukesha ukifanya mazoezi.
Yeah.
Hapo asubuhi unaamka unalala saa 1 afu bana poa, hamna noma.
Hivyo.
Ima.
Yaani cha kukazia hapo, kwa sababu pale Ruaha nakumbuka hiyo juzi kati tulimpata bingwa ambaye aliweza kubatwa na Stamina pale.
Yes.
Yeah.
Au vipi?
Ya akapata fursa, nadhani atarekodi na Stamina. Hivyo basi sisi wana wa Ifakara hapa inabidi tuwe hata zaidi ya tuliowapata Ruaha tulipata moja, basi tunataka tupate watano.
Sasa simu yangu sababu hivi sasa haipatikani, nafikiri utaona simu zitakuwa zinagonga zinarudi. Bana poa, asante sana.
Kwa kifupi tu unaweza ukampata Big Voice maeneo ya Galilaya pale amefikia.
Yes. Okay.
Ya unaweza ukadondoka pale ukamuulizia ukawekwa kwenye list hiyo.
Uko kwenye list kwa wale ambao pia haja.
Pia anaweza akataja na namba yake hapa.
Hamna noma.
Bana, namba ya simu ya kazi ni 0716 77 64 04.
Okay.
0716 77 64 04. Wakati tunaondoka, tuambie tu kwamba siku ya Jumamosi bana, ni zamu ya I mean Malinyi, ya vitongoji vinanitatiza kidogo. Malinyi popo litamka na moja kati ya wana hip hop wakali wataweza kutumbuiza kati ya Stamina Shorwebwenzi au Roma Mkatoliki atadondoka pale. Kwa hiyo stay tuned, yeah.
Bana mzuka sana. Asante sana kwa udhamini mkubwa kabisa wa Tigo. Hivi sasa nakwambia kila mahali wameweza kufika. Jamaa anaitwa Hadi Voice nilikuwa naye hapa ndani pamoja na Imam meneja msaidizi mkoa wa Kitigo wa Ifakara kuweza kupiga nao story kuhusiana na maandalizi ya show ambayo itafanyika siku ya kesho pande za stendi kwa Makari kwa wakazi wa Ifakara mjini na vitongoji vyake na maeneo jirani. Wanakuwa wanatambua sana maeneo hayo ya stendi. Ni vyema ukaweza kufika na kushuhudia vitu kadhaa ambavyo vitaweza kuwepo, bila kusahau huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na mtandao wa simu za mkononi wa Tigo ambao hivi sasa waendelea kufanya vizuri zaidi hapa nchini Tanzania zitaweza kutolewa. Mimi naitwa Ken the best that what it is. Unaweza kuniita Keneth Ngamoga kwenye Facebook, Twitter na Instagram / jina hilo inakuwa mzuka zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza, endelea kufanya hivyo.
Kilo nyanya zangu bwana, sikubali mimi bwana, unilipe bwana.
Pole brother, samani.
Sasa pole mbili na 81 nasaidia nini bwana? Unilipe bwana.
Mambo mengi. Nilikuwa naomba kuuliza kwa mzee Mwalubadu ni wapi?
Bwana unamjua bwana, sio Dar es Salaam magorofani bwana, anapitaga hapa, namuuzia nyanya, vitunguu, karoti.
Basi baba, huyo ndo namtafuta.
Ka huku Mvomero Morogoro bwana, wewe umefuata nini?
Nimeingia chaka. Mtandao wa Tigo kweli noma, mpaka huko ashafika.
Wewe dele.
Ndio bosi.
Wewe dereva, hebu tuheshimiane. Uko wapi sasa hivi? Kwa mzee Mwalubadu si karibu tu hapa, unazunguka zunguka kama kula mkia kuku.
Nishafika ndo naingia. Ndo naingia hapa na geti ishafunguliwa. Na mtu wa bustani yupo hapo kama uamini.
Nishakwambia hii Mvomero.
Jamani, si Mvomero hiyo.
Umesikia vibaya? Sio Mvomero, ni Lugalo.
Alafu wewe dele.
Kutoka Kilombero hadi Msamvu, Turiani mpaka Kilosa na kila kona ya Tanzania, Tigo tumefika. Nunua laini ya Tigo leo ufurahie WhatsApp, Tigo Music na kifurushi cha kuanzia chenye muda wa maongezi wa dakika 20 bure. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Tigo.
Nyimbo za kuelimisha wepimbi kaa kimya. Amerika imetoboa lisensi mtu mzima.
Kwani huko kwenu vipi?
Huko kwetu freshi, tuna manyumba, tuna gari, tuna keshi. Kwani huko kwenu vipi?
Huku kwetu poa, machizi tunachana sana ila mnabebwa hadi mnaboa. Kwani huko kwenu vipi?
Huko kwetu freshi, kwani huko kwenu vipi?
Huku kwetu safi.
Huko kwenu vipi?
Huku kwetu freshi, harakati zinaendelea, kwetu stress sio kesi.
Mnajifanya mnafanya ngumu wakati hamna majukumu. Wengi wenu wala ndumu na bado mnaishi kwenu. Usibishane na mimi kwanza, we bado nasoma. Show zenu bei rahisi, hata kwa bia yenye mnafanya.
Hip hop nahitaji kichwa, so kunywa mchuzi wa pweza. Blaza huku kwetu ulifichwa, umesepa sababu ya kumezwa. Makweli nimeamini, wanawake mkiwezeshwa mnaweza. Kama umenishindwa mimi, je, FDQ utamweza?
Kwanza hamtambui kwamba muziki ni kazi, na ndio maana mnakatazwa na wazazi. Unafanya mziki mwaka 10 huna tabajaji. Nyie sio wasanii, ni wasindikizaji.
Huko kwenu mnajua.